Tumeweka public kwenye mikono yetu. Tulihakikisha tunatengeneza thamani kubwa kwa mdhamini wetu mkuu, kwa taifa zima kuketi chini na kuisikiliza habari ya leo. Katika ubunifu wetu tukaandika ya kwanza kwamba ofa imekataliwa na watu wakajaa kwenye mfumo, wakamleta na Clement Mzize kwenye njia na wakasema Yanga imekataa ofa ya Clement Mzize. Lakini ofa ambayo tuliikataa ya kwanza, najua kampuni zilikuwa nyingi na labda zilidhamini Young Africans. Kwa hiyo kuna ofa tulikuwa tunazichakata, tukiona haifai tunapiga chini, tunasubiri nyingine. Lakini ofa bora zaidi ilitoka SportPesa. Ndio maana notification yake ya kwanza iliyokuja kwamba ofa mpya imeingia, angalieni huko. Tulipoiangalia tukaona ofa sahihi, ofa ambayo inakwenda sambamba kwenye thamani ya klabu yetu. Hii iliyowekwa hapa leo ni bilioni 21.75. Hakijawahi kutokea klabu ya mpira wa miguu Tanzania ikawa na thamani kipindi cha miaka 3 ya bilioni 21.7. Wapigie makofi mengi sana. Mlijaa kwenye mfumo na bahati mbaya klabu zao zimesafiri, wao wanaripoti pre-season wakiwa Tandika. Yaani klabu iko msemaji ambaye anaripoti habari za timu akiwa Tandika. Tuwaambie pia na mawinga wote ambao wanazengea zengea hii biashara, maana mawinga wako wengi, tumesikia habari zao, mara mpeleke huku mpeleke huku, ulimlea wewe, unajua tumetoka naye wapi, si Mzize. Kwa hiyo niwape taarifa rasmi sasa, ya Ngoswe mwachieni, yanatuhusu sisi na Mzize na tutayamaliza wenyewe. Umejibu swali lako? Asante sana.